Na kwenye taarifa nyingine ni kuwa mwili wa mtoto wa umri wa miaka 7 umepatikana umetupwa katika sehemu moja huko Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Na kwa mujibu wa waliouona mwili huo, kuna dalili za majeraha, ishara kuwa mtoto huyo alidhulumiwa kabla ya kuuawa. Nayoma Sampao na taarifa hiyo.
Asubuhi ya kuamkia leo, wakazi wa eneo la Noonkopir Kitengela, kaunti ya Kajiado, waliamkia mshtuko mkubwa baada ya mwili wa mtoto wa shule kupatikana uchi barabarani akiwa amefunikwa na gunia. Mtoto huyo alipatikana na damu zikimtoka katika sehemu nyeti, ishara kwamba huenda alibakwa kabla ya kuuliwa na kutupwa barabarani.
Muka ndio kitu saa 3 hapo tukapita hapa barabarani tukapata kitu iko kwa gunia. Kufungua hiyo gunia, kumbe ni maiti ya mtoto, mtoto wa miaka 6 7. Mwili hii side ya hii pacha ya left ni kama mtu alikuwa amegongwa. Mtoto amelia sana, machozi naonekana amelia kwa uchungu sana. Nimeona damu kwa hiyo mtu amefunika na shuka, na hiyo shuka iko na damu. So alikuwa na uchungu sana, ni kama mtu amemrepa akaona wacha amuue.
Wakizungumza na NTV kwa njia ya simu, wazazi wa mtoto huyo walisema kuwa mwana wao alitoweka Jumamosi na tayari walikuwa wamepiga ripoti kwa polisi, ila wamekuwa wakipokea simu fiche za kutakiwa kulipa kiokozi cha shilingi 300,000 ili binti yao aachiliwe. Wakazi sasa wanalalamikia ukosefu wa usalama katika sehemu hiyo.
Tunaomba serikali yetu itusaidie kwa security nje ya Orata. Watu sana sana wanauliwa, hata asubuhi mtu akienda kazi unapata mtu anapigwa ngeta.
Haya yanajiri wiki moja baada ya mtoto wa miaka 10 kubakwa na kutupwa msituni Kisaju, sehemu ambayo si mbali sana na Noonkopir. Maafisa wa polisi walichukua mwili huo na kuupeleka katika hifadhi ya maiti ya Shalom, huku upasuaji na uchunguzi ukisubiriwa. Nayuma Sampao, NTV.